Bonnah Moses Kaluwa, mbunge wa Segerea, sasa ulize swali lake.
Mwaka 1995 serikali ilifanya uthamini kwa wananchi wa kata ya Kipawa ili kupisha upanuzi wa uwanja wa ndege wa Dar es Salaam, lakini kuna baadhi ya wananchi ambao mpaka sasa hawajalipwa fidia na hata hawajui watalipwa lini. Serikali inatoa kauli gani?
Uchukuzi na Mawasiliano, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Bonnah Moses Kaluwa, mbunge wa Segerea kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli serikali ilifanya uthamini wa mali za wananchi ili kupisha upanuzi wa kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Dar es Salaam mwishoni mwa miaka ya 90. Maeneo yaliyoainishwa kwa ajili ya upanuzi huo ni Kipawa, Kigilagila na Kipunguni. Kutokana na ufinyu wa bajeti, serikali imekuwa ikilipa fidia wakazi hao kwa awamu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, mwaka 2009 hadi 2010 kaya ama wakazi wapatao 1500 wa eneo la Kipawa walilipwa fidia zinazofikia shilingi za Kitanzania bilioni 18. Zoezi hili lilikamilika Januari 2010. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha wa 2010 hadi 2011 serikali ililipa shilingi za Kitanzania bilioni 12 za fidia kwa wakazi 864 wa eneo la Kigilagila na malipo yalikamilika Januari 2011. Mheshimiwa Naibu Spika, mwaka 2013 hadi 14 serikali ililipa shilingi za Kitanzania bilioni 1.2 ikiwa ni fidia kwa wakazi 59 kati ya wakazi 811 kati ya wakazi 801 wa eneo la Kipunguni. Mheshimiwa Naibu Spika, hivyo hadi sasa ni wakazi wapatao 742 wa Kipunguni ndio ambao hawajalipwa fidia zao yenye thamani ya takriban shilingi bilioni 19. Serikali inaendelea kutafuta fedha kwa ajili ya kukamilisha fidia za wakazi hao waliosalia.
Mheshimiwa Bonnah Kaluwa, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nilitaka nimwambie naibu waziri wa miundombinu kwamba wakazi wanaodai sasa hivi fidia sio 800, ni wakazi 1600. Na pamoja na majibu yake mazuri alionipa, lakini nilitaka niongeze maswali mawili ya nyongeza. Je, serikali ina mpango gani wa kuwafanyia tathmini tena, kwa sababu tathmini iliyofanyika ilifanyika tathmini mwaka 1995 na wakati huo mfuko wa simenti au vitu vyote ambavyo vinahusisha ujenzi vilikuwa viko bei ya chini. Je, serikali ina mpango gani ya kuwafanyia tathmini tena hawa wakazi 1600 ili waweze kupata fidia yao kutokana na soko sasa hivi na bei za vifaa vya ujenzi? Na swali la pili ninalotaka kumuuliza Mheshimiwa Naibu Waziri, naomba commitment ya serikali iseme itawalipa lini hawa wakazi wa Kipunguni ambao wamebaki 1600, kwa sababu mpaka sasa hivi serikali haijasema itawalipa lini.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, majibu mafupi kwa sababu wabunge wote umeshawasifia, nenda tu kwenye jibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Bonnah Kaluwa, mbunge wa Segerea kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ninafahamu concern za Mheshimiwa mbunge na ninafahamu concern za wananchi wa Kipunguni 742 ambao bado hawajalipwa fidia. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza naomba kumhakikishia Mheshimiwa mbunge itabidi tuwasiliane ili tuwe na takwimu sahihi. Kwa mujibu wa takwimu zetu waliobakia ni 742 na sio 1600 aliyowataja, Lakini kwa sababu yeye anafahamu 1600 tutalisawazisha hilo. Naomba utuletee orodha ili tuweze kuangalia, hatimaye tuone kuna tatizo gani katika hilo takwimu. Swala la kuwalipa hao 742 waliobakia, naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kama ambavyo nimejibu katika swali langu la msingi, serikali itawalipa hao kama ilivyodhamiria. Na kuhusu kwamba wafanyiwe tathmini upya, nadhani Mheshimiwa mbunge anafahamu kwamba hakuna sababu ya tathmini upya, kwa sababu tathmini ile iliyofanyika na kwa kipindi ambacho kinachelewa, tuna utaratibu wa kuhuisha viwango kwa maana ya kuongeza riba inayotakiwa kuongezeka. Kwa hiyo naomba nimhakikishie swala la tathmini upya wala sio la msingi sana. La msingi ni sisi kupata fedha na kuwalipa hao waliobakia 742, na tutalifanya hilo mara tutakapopata fedha.
Mheshimiwa Felista Bura.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana kwa kuniona. Mheshimiwa Naibu Spika, wananchi wangu wa Shabib Roundabout Arusha Road walifanyiwa tathmini mwaka 2006 na waliambiwa wakati wowote serikali itabomoa nyumba zao na kujenga barabara pale. Mpaka leo hao wananchi hawajalipwa tangu 2006 na huu ni mwaka wa 10. Hata choo kikibomoka hawajengi. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba waziri aniambie ni lini wale watu watalipwa fidia halali, maana ya mwaka 2006 sio ya leo. Walipwe fidia halali inayostahili kwa leo ili waondoke.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Felista Bura, mbunge wa viti maalum wa kutoka makao makuu Dodoma kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na kwamba umenizuia kusema yale yaliyoko ndani ya roho yangu, lakini naomba uniruhusu. Unafahamu fika Mheshimiwa Felista Bura,
Ni kwa sababu muda wetu ni mfupi, ndio maana nimekusaidia kuwatangazia wote kwamba sifa zile zinamwendea kila mbunge hapa ndani, ili wewe uendelee tu kujibu maswali.
Kwa juhudi za Mheshimiwa Felista Bura, hivi sasa tunaendelea kukamilisha kilomita 8 za lami eneo la Msalato kwa juhudi zake, na namhakikishia kwa juhudi hizo hizo tutaendelea kuhakikisha tunalipa fidia hawa watu ambao wanahusika katika ile eneo, na nimhakikishie kama ambavyo nilijibu awali, hakuna sababu ya kufanya tathmini upya. Badala yake ile formula ya kuongeza riba ndio inayotumika, na hawa watu watalipwa haki yao bila matatizo yoyote mara fedha zitakapopatikana.
Mheshimiwa Lucy Mayenga, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali dogo la nyongeza. Kwa kuwa swala hili la Kipunguni Dar es Salaam kutokana na jibu la msingi limekuwa likileta malalamiko mengi na limekuwa likizungumzwa kwa muda mrefu, na kwa kuwa ofisi ya wizara hii iko Dar es Salaam, je, kwa nini serikali hasa Mheshimiwa Naibu Waziri asitoke yeye aende Kipunguni pamoja na wataalamu ili aweze kupata majibu ya kujiridhisha badala ya kumsubiri Mheshimiwa mbunge yeye ndo alete majibu hapa bungeni?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Lucy Mayenga mbunge, swali lake la nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, wananchi hawa wa Kipunguni walishafika ofisini kwetu, nikaondoka nao nikaenda kwa acting CEO wa uwanja ule wa ndege, na baada ya kujadiliana kwa mapana, ndio hayo majibu nayo yatoa hapa yanatokana na vikao hivyo ambavyo mimi mwenyewe nimevifanya ofisini baada ya wao kuja, na baadaye tulifanyia uwanja wa ndege wa kimataifa Dar es Salaam.
Tukiangalia maeneo yote yale matatu ya Kipunguni, Kipawa na Kigiragira. Kwa hiyo namhakikishia hicho ninachokisema hapa ni kutokana na kile nilichokifanyia kazi, na ndio maana nasema huu tofauti kati yangu na mheshimiwa mbunge, figa alizoleta hapa, ningependa nipate ushahidi wa hicho anachokiongelea. Lakini ninachokisema waliobakia ni 742 na tutawalipa mara fedha tutakapozipata, ni kutokana na kazi kubwa niliyoifanya katika eneo hilo. Hata hivyo bado nitaendelea kulifanya hiyo nikishirikiana na hawa waheshimiwa wabunge, ikiwa ni pamoja na Mheshimiwa Kaluwa, kuhakikisha kwamba hicho tunachokisema ndicho sahihi.
Mheshimiwa Bonnah Kaluwa, naona umesimama. Mheshimiwa Naibu Waziri amesema hivi, uwasiliane naye mkae we, kwa sababu unayo orodha ya wabunge waathirika wengi zaidi, muwasiliane naye kiofisi, alafu Mheshimiwa Naibu Waziri atatuma wataalamu wake wakafanye tathmini na yeye mwenyewe pia atakuja. Nadhani tatizo liko kwenye hiyo idadi, yeye anaisema idadi tofauti na wewe. Kwa hiyo nadhani mkae pamoja kama alivyosema. Mheshimiwa Doto Biteko, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa nafasi hii. Jambo lililotokea Segerea linafanana sana na lile linalotokea barabara ya Bwanga Runzewe, ambako wananchi walivunjiwa nyumba kupisha ujenzi wa barabara hiyo miaka 4 sasa, na waliahidiwa kwamba watalipwa fidia na wameambiwa mara nyingi kuandika barua, wamekuwa wakifuatilia, lakini hakuna jambo lolote. Ninaomba commitment ya serikali, lini wananchi hao watapewa malipo yao?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Doto Biteko, mbunge wa Bukombe, swali lake la nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nafurahi sana Mheshimiwa Doto Biteko amechukua nafasi ya kuwa mbunge wa Bukombe kwa sababu mbunge aliyemtangulia alileta kwetu pendekezo kwamba tutangulie kuikamilisha ujenzi wa lami ile barabara, baada ya hapo tushughulikie fidia. Na Mheshimiwa Doto Biteko anafuatilia sana ulipaji wa fidia. Namhakikishia yote mawili tutayafanya, lakini naomba sana tena sana tuanze kwanza kukamilisha na ile lami. Kwa hiyo kadiri fedha tutakapopata, kwanza tumalizie lami ambayo tumekusudia kuimaliza hivi karibuni. Baada ya hapo tutaendelea na hilo la fidia kama ambavyo mbunge aliyemtangulia alikuwa anasisitiza sana, na sisi tunapenda kufuata ile continuity.
Tunaendelea. Mheshimiwa Musa Bakari Mbaruk, mbunge wa Tanga Mjini, swali lake litaulizwa na Mheshimiwa Mboni Mhita.
Nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Musa Bakari.
Mto wa Wami, hasa ikizingatiwa kuwa daraja hilo ni jembamba lakini ni kiunganishi kati ya Dar es Salaam na mikoa ya kanda ya kaskazini. Swali hili limeelekezwa katika Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano na Naibu Waziri Injinia Edwin Ngonyani ataendelea kutoa majibu ya serikali.
Mawasiliano, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Mboni Mhita, samahani, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Musa Bakari Mbaruk, mbunge wa Tanga mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, nakubaliana na Mheshimiwa Mbaruk kuwa daraja la mto Wami ni miongoni mwa madaraja ya muda mrefu ambayo yamejengwa kwa muundo ambao hupitisha magari kwa mstari mmoja, yani single lane. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inatambua umuhimu wa kujenga upya daraja hili ili kukidhi ongezeko la magari yanayopita katika eneo hilo. Kwa hivi sasa kazi za upembuzi yakinifu na usanifu wa kina zinaendelea, ambapo tayari ripoti ya awali ya upembuzi yakinifu na usanifu wa kina Imeshakamilishwa na inafanyiwa mapitio kabla ya kukamilisha ripoti ya mwisho. Baada ya kukamilisha kazi ya usanifu wa kina wa daraja la Wami, serikali itatafuta fedha za ujenzi wa daraja hilo.